Hello, Bwana Yesu asifiwe. I'm so happy that I'm here again to share with you the word of God, the word of inspiration and the teaching. Mungu amekuwa ni wa baraka sana. Mungu amekuwa ni wa neema. Yes, nimepotea kwa kipindi fulani hapa, lakini I'm back again. I'm back again on this channel. Karibu karibu sana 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 sana, ili tuweze kujifunza kwa pamoja kama ilivyo kawaida yetu. Kwa neema ya Mungu tena I'm back and I'll be posting videos zenye mambo tofauti tofauti ambayo tutakuwa tukijifunza kwa pamoja. Na siku ya leo ningependa tu kukutia moyo. I have a very very short message kwa ajili yako. Nataka kukuambia tu kwamba your current situation will never remain permanent. Yes, hali yako unayoipitia leo haitabaki kama ilivyo. Watu tunapita katika vipindi tofauti tofauti katika maisha, na katika kupita kwetu huko haimaanishi kwamba Mungu hayupo, haimaanishi Mungu hakuoni, haimaanishi Mungu hakusikii. Mungu anatuona. Wana wa Israeli walipokuwa kule Misri miaka 400 utumwani, walikuwa wanafikiri kama vile Mungu amewasahau kabisa. Walikuwa wanafikiri kama vile Mungu hawasikii, lakini kumbe Mungu alikuwa anawasikia, kwa sababu alipokuja kumtokea Musa akamwambia Musa, nimewasikia watu wangu, nimewakumbuka watu wangu. Haleluya. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anaona their situation. Kwa hiyo kuna wakati mwingine tunajiona kama vile Mungu ametusahau kabisa, kama vile Mungu hatusikii, lakini Mungu wetu anatusikia. Na neno lake katika Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, tazama mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana. Anasema ni mawazo ya amani, yenye kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Ni mawazo ya mafanikio. So Mungu wetu anawaza mawazo yaliyo mema sana. Na anasema pia mawazo yake sio mawazo yetu. Anasema mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu. So kama sisi tunajiwazia mazuri, mafanikio kwenye maisha yetu, Mungu wetu anawaza zaidi ya vile sisi tunavyojifikiria, ya jinsi vile tunavyojiwazia. Yeye anawaza far beyond our thoughts. Hallelujah. Nataka nikupe tu mfano ndani ya Biblia tunamuona Yusufu. Yusufu yuko katika nchi ya utumwa, gerezani. Amesingiziwa kesi, yuko kule. Ile situation yake was not a permanent situation. Ilikuwa ni kipindi cha muda fulani tu katika maisha. Kuna mahali Mungu alikuwa anampeleka. Pale gerezani hakulikuwa hakuonyeshi kabisa picha ya yeye kuwa waziri mkuu katika nchi ya Egypt. Kuwa kule gerezani haikuonyesha kabisa kama anaweza akashika nafasi ya madaraka na mambo kama mengine kama hayo. Unajua future yetu imefunikwa. God knows about our future. Mara nyingi sisi hatujui future yetu imebeba nini, lakini God has a lot in store for us for the future. Hallelujah. So the current situation that you're passing through is just a temporary situation. Mungu anayo mambo mengi mazuri kwa ajili yako. Kilichopo ni ubakie hapo ukimwamini. Have faith on God. Mungu anafurahishwa na imani. Anasema ukiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, utauambia mlima ng'oka na utang'oka. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu anapendezwa na imani. Baki katika imani ukimwamini Mungu atatenda. Sasa hivi sioni, sasa hivi sielewi, sasa hivi sioni direction kabisa ya maisha yangu, lakini God knows much about you. Anajua kwa habari ya kesho yako. Anajua anakutoa wapi, anakupeleka wapi. Neno lake linatuambia anatutoa utukufu hata utukufu, from glory to glory. Mungu hamtoi mtu juu kwenda chini akiwa ni mwaminifu na mtii mbele zake. Unapokuwa na moyo wa kunyenyekea, moyo wa utulivu na imani, Mungu siku zote anamtoa mtu kutoka chini kwenda juu. So I'm encouraging you, hold on there.
God has a purpose for you. God has a plan for you. Kuna mahali Mungu anakupeleka, kuna sehemu unaenda. Kilichopo endelea kushikilia hapo, endelea kukaa hapo kwa imani. Yusufu alibaki katika kumwamini Mungu. Shetani alileta kila kitu alichokileta, mpaka mke wa bosi wake anamtaka, lakini yeye akaona hapana, kuliko mimi nimkosee Mungu wangu, afadhali hata na hii kazi nikose, afadhali hata yani afadhali jambo lingine lolote nilipate, lakini sio mimi kumkosea Mungu wangu. Stay where you are. God will meet you there and take you where you're supposed to be. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Ninaamini kwamba umefarijika, ninaamini kwamba Mungu anakutia moyo, lakini zaidi ninaamini kwamba Mungu yupo anakuona na yuko tayari kukutoa hapo ulipo, kukupeleka in another place. Let me pray for you. Mtakatifu Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninasema asante kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya mtu huyu ambaye Bwana ameweza kuisikia, wameweza kusikia ujumbe huu. Ninamkabidhi mikononi mwako Jehova. Tazama katika hali anayoipitia. Ninaomba Bwana ukakutane katika mahitaji yake. Ninaomba Bwana ukakutane na haja ya moyo wake. Ninaomba Bwana ukamsaidie na kumpatia kile ambacho Bwana amekusubiri kwa muda mrefu utende kwenye maisha yake. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu na ni Mungu unayeweza na ni Mungu unayetenda. Nikiomba na kukuamini, amen. Hallelujah. Mungu akubariki sana. See you on the next video. Hallelujah.